Sudi Ali Mohamed, naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti.
Ni tarehe muhimu kwa maagizo thabiti yaliyotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akiwaapisha mawaziri aliowateua, akimtaka kila waziri ajue muundo wa taasisi katika wizara yake na kuondosha migogoro na kufuatilia miradi iliyopo ili kujua uhalali wa utekelezaji wake.
Kila waziri ahakikishe anaijua wizara yake na taasisi zilizo chini ya wizara husika haraka iwezekanavyo. Hakuna muda. Mkifika hakikisheni mnajua muundo wa wizara kila mmoja wenu, na hakikisha unajua kila taasisi iliyokuwa chini ya wizara yako kwa kuitembelea na kujua mafanikio yake na changamoto zake, na hilo lazima lifanyike haraka.
Dr. Hussein amesema mawaziri hao amewaamini ila hajawapa muda wa kudumu wakidhani watamaliza miaka 5. Amesisitiza atakayewajibika ndiye atakayeendelea na wadhifa aliyompangia.
Nataka muondoe wizi katika wizara zenu. Kwa hivyo swala la rushwa, ubadhirifu na wizi, waziri ukishindwa kushughulikia haya, manake hunifai. Na bahati nzuri mkataba tuliosaini leo hauna muda. Ukifanya vizuri utabaki, ukifanya vibaya unaondoka.
Suala la dhulma wanalofanyiwa wananchi na hata wafanyakazi wadogo wadogo pia ameligusia, akitaka changamoto zote zipate majibu ya haraka.
Wizara Ardhi kuna matatizo mengi. Hakikisheni mnaondoa matatizo kwa kuweka mfumo mzuri wa kukutana na watu, kuwasikiliza shida zao. Ninataka taarifa, nimepata taarifa kwamba karibu na ya uchaguzi hapa, kipindi cha uchaguzi, ziko ardhi nyingi zimetolewa, kuna maeneo mengi ya wazi yamepimwa, yametolewa. Nataka orodha ya yote hayo.
Maagizo hayo yamekuwa ni kama mwongozo kwa mawaziri walioapishwa, ambao baadhi yao wameeleza mikakati yao hasa kwa maagizo waliopatiwa.
Kuagiza. Kwa hiyo kasi yetu hiyo ni kasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi moja kwa moja kuanzia leo, hapana kulala mpaka kipindi chetu cha miaka 5 kimalizike. Lakini pia tuwe tunajua mwenyewe ametupa onyo kali la kwamba yeye hajamchagua mtu kwa miaka yote 5, lakini inategemea juhudi ya yule mtu. Kwa sisi tuseme tu kwamba tumefarajika sana na hotuba ya Mheshimiwa Rais na majukumu aliyotupa, na kwa kweli tutafanya kazi kwa uadilifu sana. Mimi binafsi nitafanya kazi kwa uadilifu na kasi anayoitarajia.
Sana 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 wenzangu, twende tukashirikiane tukaifanye kazi, lakini mbali ya hivyo niwaombe wananchi, kwa sababu wananchi ni wadau muhimu sana katika kwetu sisi kufikia yale malengo yetu. Kuna maswala ya ulipaji wa ada na nini, kwao nao wana sehemu yao, sisi tutafanya sehemu yetu, lakini tunaomba na wao ile sehemu yao waifanye kwa kikamilifu.
Kuhakikisha watendaji wote wanakuwa karibu na wanahabari, kwa sababu habari ndiyo kila kitu. Wananchi lazima waelewe nchi yao inaenda vipi, changamoto ziko wapi, na sisi kama viongozi tumejipanga vipi kuzitatua. Kwa hivyo naahidi kuwa karibu na wanahabari, lakini naahidi kuboresha sekta ya habari kwa sababu nafahamu ina changamoto. Na nataka niwaambie wananchi wote kwamba sitakuwa na mchezo kwenye suala la kuimarisha sekta ya habari, kwa sababu changamoto nyingi nazifahamu, maana nimeishi katika mazingira hayo.
Kiapo walichowapa hapa sasa mawaziri hawa ni tayari kwa utendaji ili waweze kukidhi mahitaji ya wananchi wa Zanzibar kwa serikali walioiweka madarakani. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.